Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Sisi ni serikali tunasubiri ni 49 tunayoitambua. Kwa hiyo ni swala la Simba wenyewe kukaa ndani, kukaa na mwekezaji, kumwelewesha haki zake, nafasi yake ambayo tunajua kwamba ni kubwa tu. Wakitaka msaada wetu sisi tuko tayari kukaa naye kumwelewesha mwekezaji kwamba bado ana nafasi ile ile na tunathamini sana mchango wake, lakini msingi tu ni kwamba sheria ya nchi inazungumzia asilimia 49 kwa wawekezaji, asilimia 51 kwa wanachama. Kwa sisi hizi kanuni zimewalenga au zimelenga vilabu vya mpira vilivyoanzishwa na wanachama. Vilabu ambavyo umeanzisha wewe kwa mfano au nimeanzisha mimi, hivyo bwana, unaweza kuamua hata kesho ukasema badala ya kucheza mpira tutacheza badminton
Au Zumba.
Au sasa atasema nini? Msajili atasema tu jamani, mimi taratibu zangu ni hizi, ukizifuata inabadilika. Ndio mchakato haukuanza jana, umeanza na Yanga, mnakumbuka makundi yakatokea makubwa mawili. Sisi tumejaza mafaili kwenye vyumba vyetu huo. Ukifuatilia hoja mle ndani, wanachama hawataki uwekezaji, idadi kubwa tu. Kipindi kile cha Yanga walikuwa hawataki kabisa, wasema mnataka kutuibia klabu yetu. Yamekuja Simba, kumekuwepo vikundi ndani ya Simba, unajua, unauliza kwa makusudi tu, vingine vikipinga uwekezaji. Lakini sasa swali na sisi serikali tukasema, ukipinga uwekezaji hiyo pesa utaitoa wapi? Leo hata mchango tu wa shilingi 1000 au 12,000 kwa mwaka wanaolipa, nikimuuliza hapa rais wa Simba sijui ni wangapi, na klabu hizi maandalizi tu kwa Super League yetu kwa siku moja, umuulize tu rais wa Simba hapa ni kiasi gani cha pesa wanatumia, kichwa chako kitauma. Na sasa mchango wa hao hawataki mabadiliko ndio huo, pengine kwa mwaka shilingi milioni 10 si 20, wakati pengine timu inahitaji zaidi ya shilingi milioni 200. Kwa ndio na sisi tukasema kama serikali, hapana, tusifunge hili swala, turuhusu uwekezaji, lakini tuwe na utaratibu unaoeleweka. Na utaratibu unaoeleweka ndio huo tumeutoa mwaka jana mwezi wa 10 kwa kubadilisha, kurekebisha kanuni zetu za sheria ya BMT za mwaka 1999. Mabadiliko ya kanuni yanasema kwa kifupi sana kwamba kwa klabu za mpira ambazo zimeanzishwa na wanachama, wanachama watakuwa na asilimia 51 ya hisa na wawekezaji watakuwa na asilimia 49.